Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Na kama ambavyo tulikujuza, ni tutazungumza hapa na wagombea wa nafasi ya urais ndani ya chama cha TLS, chama cha mawakili wa Tanganyika, ili kufahamu mengi zaidi kutoka kwao, ni mambo gani ambayo wanaweka kipaumbele, lakini nini hasa ambacho wanatazamia kufanya katika mabadiliko pindi watakapopata nafasi hiyo. Na wagombea wakiwa ni sita, lakini nafasi ikiwa ni moja, kila mmoja wao akiwa na kipaumbele chake. Na utapata pia nafasi ya kututumia hapa ujumbe kupitia namba 0763 809 770 kama utakuwa pia na swali lolote, ili uliweze kupata majibu pamoja na ufafanuzi hapa.
Haya ni majadiliano maalum ya kinyang'anyiro hiki cha urais wa chama cha wanasheria Tanganyika ama chama cha mawakili Tanganyika TLS, taasisi kongwe ambayo ilianzishwa miaka 70 iliyopita na mwaka huu ikitimiza miaka 70 tangu ilipoanzishwa mwaka 1954. Kimekuwa ni chama ambacho kimeweka msisimko wa aina yake wa sheria katika nchi yetu, lakini pia Watanzania wakitegemea taasisi hii muhimu katika kuwanasua kwenye changamoto mbalimbali za kisheria. Lakini hii ndio taasisi ambayo inatazamwa kama matumaini ya Watanzania kwenye masuala mbalimbali ya mfumo wa kisheria wa nchi yetu, utawala wa sheria na katiba na mambo mengine ya namna hiyo. Na kama alivyotambulisha mwenzangu hapa na kama tulivyoitangazia nchi kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari, ni kwamba leo tutakuwa na mjadala huo tukiwa na wagombea wote ambao tumewaalika. Lakini mgombea mmoja yeye ameomba udhuru kutokana na changamoto, lakini wote tuliwatumia mwaliko na ukiachana huyo mmoja, tunatarajia kwamba katika majadiliano haya ambayo kwa kiasi kikubwa yanafanyika kwa njia ya mtandao wa Zoom, tutakuwa nao Captain Ibrahim Mbiu, yeye naye pia ni mgombea. Karibu sana Ibrahim, kama uko tayari. Haya, bila shaka anajiweka sawa sawa hapo, lakini kule studio za Dodoma yupo Emmanuel Muga. Karibu sana Muga. Haya, Muga huyo hapo tayari yuko ameshajiunga nasi. Boniface Mwabukusi, karibu sana Mwabukusi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, vile vile yupo Sweetbet Nkuba. Karibu sana Sweetbet. Haya, bila shaka naye anaweka sawa sawa hapo masuala ya mitambo, na muda si mrefu pia tutaungana na Revocatus Lubigili, moja kati ya wagombea ambao tutakuwa nao.
Asante sana, asante sana, asante sana mtangazaji.
Karibuni sana nyote, na bila shaka yeyote tumefuatilia mahojiano kwenye vyombo vya habari, mdahalo ambao umefanyika hivi karibuni, na sisi kwa sehemu yetu tunafanya mjadala maalum kuhusu nafasi hii ambayo mnagombea. Na sasa kwa kuanza, najua Watanzania wamewafahamu kwa kipindi hiki cha kampeni, lakini kila mmoja sasa tutatoa nafasi ya dakika moja moja kwa kila mgombea kuwakumbusha Watanzania yeye ni nani. Kwa hiyo utajitambulisha tu kwa ufupi kuhusu wewe na wasifu wako katika tasnia hii ya sheria. Tuanzie kule Dodoma na kumsikiliza wakili Emmanuel Muga. Karibu sana Muga.
Asante sana Azam TV. Kama ulivyosema, jina langu ni Emmanuel Agustino Muga. Nimekuwa wakili kwa zaidi ya miaka 10, lakini pia nimekuwa kiongozi ndani ya chama hiki. Nilikuwa mwenyekiti wa chama cha mawakili mkoa wa Dar es Salaam kwa miaka miwili kati ya mwaka 2019 mpaka mwaka 2021. Na Dar es Salaam ndo mkoa ambao una mawakili wengi, mawakili zaidi ya 80%. Kwa hiyo ukiongoza Dar es Salaam unapata uzoefu wa nchi nzima, na katika kinyang'anyiro hiki nimeona kwa uzoefu huo unafaa kabisa kuweza kuwaongoza wenzangu katika nafasi hii ya urais.
Haya, tutoe nafasi hiyo pia kwa Ibrahim Bendera. Karibu Ibrahim Bendera, kama unanisikia.
Haya, wakati Ibrahim Bendera anajiweka vizuri kwenye mtandao, Boniface Mwabukusi, karibu sana.
Ya, asante. Mi naitwa Wakili Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi. Nimekuwa wakili wa kujitegemea kwa takriban kipindi kisichopungua miaka 14. Kwenye uzoefu wa kazi, nimefanya kazi katika mazingira, nimekuwa afisa wa sheria katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Nimekuwa mwenyekiti wa Governing Council ya Mount Meru University, lakini vile vile ni mjumbe wa kamati ya uwekezaji wa Christian Council of Tanzania, lakini zaidi nimekuwa kwenye kamati ya sheria ya msaada wa kisheria ya chapter ya Mbeya. Kwa hiyo na kimsingi huu ndio mchango au ushiriki wangu au uzoefu wangu katika mashughuli mbalimbali, ukiondoa shughuli mtambuka za kijamii ambazo nimekuwa nikizifanya. Kwa hiyo mpaka sasa nina takriban uzoefu wa miaka isiyopungua 14 katika tasnia hii ya uwakili.
Sawa. Nakushukuru sana Bon. Tumsikilize pia Sweetbert Nkuba, karibu.
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Sweetbert Nkuba, ni wakili kwa zaidi ya miaka 14 sasa. Kwa kweli nimekuwa na uzoefu wa uongozi kwa kiasi kikubwa. Nimekuwa rais wa serikali ya wanafunzi chuoni, nimekuwa katibu tawala wa wilaya, nimehudumu katika bodi mbalimbali, bodi ya chuo kikuu cha Tumaini, nimehudumu katika bodi ya chuo cha mafunzo ya ufugaji nyuki Tabora, na kwa kweli katika nafasi mbalimbali za uongozi, lakini nimekuwa nikifanya kazi ya sheria kwa kipindi chote ambacho nimekuwa wakili, na kwa sasa ni managing partner wa kampuni ya uwakili ya Sweet and Conrad LLP inayoongoza zaidi ya mawakili 10. Na kwa kweli katika swala zima la TLS nimekuwa member active kwa maana ya kujihusisha na mambo ya TLS katika kipindi chote hiki na kufanya shughuli tofauti tofauti mbalimbali za kijamii, kuhamasisha, kusaidia mawakili vijana katika kuwaleta kwenye practice.
Naam. Aha.
Kwa hivyo huo ndio mchango wangu mkubwa kwenye tasnia hii ya sheria.
Asante sana, muda wako umeisha na tunasalia na muda wa kujitambulisha na kutueleza kwa ufupi yeye ni nani, Ibrahim Bendera. Na kwa sababu kumekuwa na changamoto kidogo kwenye Zoom yake, atakapokuwa sawa tutampa nafasi hiyo pia ya kutueleza yeye ni nani kwa ufupi. Lakini sasa kwa sasa tuanze na swali la kwanza kwa wagombea wote ambalo linakwenda kwa wagombea wote. Ni kitu gani cha tofauti ambacho kama ukishinda utakileta kwenye chama cha mawakili wa Tanganyika TLS ambacho hakijafanywa na viongozi wengine waliopita? Tuanze na Boniface Mwabukusi.
Ya, asante. Mimi kwa upande wangu kitu cha kwanza cha kipekee ambacho ninachotaka kupeleka ambacho nadhani ndicho kitakacho add value kwenye haya mambo mengine ambayo wengine wote kwa kipindi chote walikwisha kufanya ni hili la kuichukua section 4 ya TLS from paper, kutoka kwenye makaratasi.
Naam. Haya, Mwabukusi, tutakuja tunakuhifadhia dakika zako mbili za kujibu swali hilo, na hizi dakika mbili mbili pia kwa kila mgombea. Wakati Boni anaweka vizuri mambo yake hapo kule Dodoma. Emmanuel Muga, swali ni hilo hilo, ni kitu gani ambacho...
Naona Boniface amerejea, pengine tumsikilize.
Yes, endelea Boniface.
Ya, ni kwamba nilikuwa nimepata breakdown kidogo ya mawasiliano. Ni kwamba ninachotaka kuichukua From paper to practice.
Yes.
Yani mara zote TLS ilikuwa theoretical. It was the theory kwamba ilikuwa na mipango mingi mizuri, lakini namna ya kuipush kuipeleka kwenye vitendo, hasa katika interaction ya TLS na jamii, TLS na memba wake, TLS na serikali, TLS na bunge, it was more theoretical na repetitive in nature. Yani kulikuwa hakuna hatua zenye mkakati maalum wa kuhakikisha kila lengo linatimia na maslahi yanalindwa. Kwa mimi ninachokwenda sasa ni enforce hii section 4 from paper to practice. Hichi kitu hakijafanyika, ndio maana utakuta hata wengi ukizungumza wengine wanashtuka, hawaelewi kwamba TLS ni nini. Mwingine anafikiri labda hichi ukisema hichi ni harakati. Kote huko ni kwa sababu wote waliingia kwenye ugonjwa wa kutokujua TLS ni nini, majukumu yake yakoje, na ni namna gani ya kuarticulate provisions section 4 ya sheria ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, kuitoa kwenye maneno kuipeleka kwenye vitendo. Kwa hiyo TLS kwa miaka karibu 70 mara zote tulikuwa kwenye mambo ya nyongeza, yani we are dealing with vile vitu vya nyongeza na sio vitu vya msingi hasa vile vinavyotakiwa ili watu waione reflection. Mwanzoni ilikuwepo kuanzia miaka ya 70 tukiona mpaka 89, 90, TLS ilikuwa na mchango mkubwa sana katika hili, ilifanya kazi kubwa sana katika hili, lakini bado ilikuwa yenye theoretical way, lakini kuiarticulate sasa from words to practice, hicho ndio kitu pekee ninachokipeleka kwenda add value kwenye yale wenzangu waliokwisha yafanya mazuri kwa tija na yenye maslahi kwa chama chetu.
Aha. Sawa. Asante. Asante sana, dakika zako hizo mbili zimekwisha. Wakili Emmanuel Muga, karibu, tuambie ni kitu gani cha tofauti ambacho utakifanya ndani ya TLS kama ukichaguliwa.
Naam, kwanza nianze hivi, kwa hizi siku tatu hivi kuelekea kwenye huu uchaguzi nimejifunza kwamba siasa zetu inabidi zibadilishwe. Tumeacha kuwa chama cha wanataaluma na tunafanya mambo ambayo hayaakisi maadili yetu. Kwa mfano katika huu uchaguzi umegubikwa na mambo mengi ambayo sio hayapaswi kufanywa na wanasheria. Watu wametumia fedha, watu wanasafirisha watu, watu wanalaza watu, watu wanafanya siasa kweli kweli zile kama za vyama vya siasa. Sasa tukiwa tunafanya mambo haya, hatutakuwa tena na moral authority wa kukemea mambo kama haya yakifanyika kwenye vyama vya siasa. Kwa sasa sisi ni watchdogs, sisi ni gatekeepers. Kwa hiyo cha kwanza nitasafisha siasa na nitahakikisha kwamba tunatumia teknolojia, watu wapige kura kwa njia ya mtandao. Hii ya kukusanyana sehemu moja inatengeneza mazingira ambayo hayapaswi kuwepo. Hiyo ni moja. Pili, kuna masuala ya fedha, usimamizi wa fedha pale TLS. Tumekuwa tukichanga fedha na kwa mwaka nadhani mapato yetu ni kama bilioni 1.5, lakini wanachama wanalalamika kwamba hizi fedha zinatumikaje? Na tukiletewa accounts, audited accounts, hatuoni kwamba zinatumika kufikia yale malengo ambayo yametajwa katika sheria. Ni matumizi, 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 matumizi tu, na hii inawafanya wanachama kidogo wakose imani na jinsi chama kinavyoendeshwa. Kwa hiyo lazima tuweke mfumo mzuri wa fedha na mwanachama kweli ajue kwamba fedha anayoitoa inafanya kazi inayotakiwa kufanyika na hakuna upigaji. Mwisho, nitahakikisha kwamba siasa za TLS zinakuwa za wanataaluma. Hivi sasa akitokea mwanasiasa huko nje na akawa tena wakili akaongeongea vitu sensitive au vitu vigumu kwenye majukwaa yake huko, basi wanasheria, mawakili wanachangamka, wanasema tumempata sasa mwokozi, tumempata Masaya, wanaenda kumleta, wanambandika kwenye chama ili waongoze. Kwa hiyo kimsingi nitahakikisha nikiwa rais kwamba tunabakia chama cha mawakili.
Nakushukuru. Asante. Asante sana Muga, dakika zako zimeisha na lakini tuweke sawa hapo Muga. Umesema kwamba katika mchakato wa uchaguzi kuna watu wanatoa fedha, maanake ni rushwa hiyo, na wanasafirisha watu na vitu kama hivyo. Kama una ushahidi, kwa nini hujawapeleka kwenye vyombo vinavyohusika na pengine kuwawekea mapingamizi?
Kimsingi mambo ambayo hayafai huwa yanatokea gizani gizani, lakini pia wewe lazima ujue kwamba watu wanajua. Society ya watu 10,000 habari zinavuja, watu wanaongea, lakini mimi sio polisi kwenda na naweka vizuri au naweka pamoja ushahidi ili nipeleke kwenye vyombo. Hapana, ila ni jukumu langu kukemea na kusema kwamba nikisha kuwa rais haya mambo yote yataisha, ili chama kibaki kiwa safi na ndio kitupe moral authority ya kufanya kazi zetu.
Sasa ikiwa hujafanya hivyo ukiwa katika nafasi hii kama wakili, unadhani utaipata hiyo imani ya kupewa ya kufanya hivyo ukiwa rais?
Ukiwa rais unaweka mifumo fulani kama nilivyosema. Kwa mfano, ili kuondoa hili lazima tuwe na online voting system. Hii ya kukusanyana sehemu moja kidogo inatengeneza hayo mazingira. Teknolojia imekuwa, lazima tutoke kwenye huu mfumo wa watu kuja sehemu moja, tutumie teknolojia, watu wapige kura waliko huko huko.
Sawa.
Nafikiri hayo mambo yataisha yote na chama kitabaki kiwa safi.
Haya, sawa, asante sana Muga. Twende kwa Sweetbert Nkuba. Wakati unaambiwa tayari Ibrahim ameshajiunga nasi. Sweetbert, nafasi ni ya kwako, dakika 2.
Halo,
Sweetbert, tunakusikia, tuambie.
Asante.
mnanisikia huko?
Tunakusikia Ibrahim. Sasa hivi ni nafasi ya Sweetbert Nkuba kutuambia nini ambacho atakifanya cha tofauti kama atachaguliwa.
Kwa hiyo mnaniambia mimi niongee au mnamruhusu Nkuba aongee kwanza?
Ni Nkuba, tunamsikiliza Nkuba.
Haya basi nanyamaza.
Nkuba, bado uko nasi?
Asante, nashukuru sana studio. Nimekwisha jitambulisha. Unajua katika mambo mengi ambayo watu hawafahamu ni kwamba TLS ni chama ambacho kimeanzishwa kisheria kwa sheria ya Bunge na kimepewa majukumu au mandate ya kushughulikia hasa kwa members wake, kwa jamii, mahusiano yake na mahakama, mahusiano yake na serikali katika kushauri pamoja na kushauri utungaji wa sheria, kushauri bunge juu ya utungaji wa sheria. Sasa mimi nitakapochaguliwa, mambo ambayo nimeyazingatia na ambayo ndio nayauza kwa members ni kwamba pamoja na kwamba sheria imetoa mandate au imetoa majukumu kwa TLS ambayo nitakwenda kusimamia hiyo section 4, lakini pia TLS katika kufanya shughuli zake kuna jambo la msingi sana ambalo tunalo ambayo ni strategic plan, mpango mkakati. Lakini pamoja na hivi vyote ambavyo vinafanyiwa kazi all the time, mimi nimezingatia maeneo matatu ambayo hayajawahi kuguswa au yanaguswa kidogo kidogo sana. Kwanza kuiunganisha TLS na kuwa kitu kimoja, kwa sababu kuna migawanyiko, kuna kunyosheana vidole, kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo kwa kweli sio msingi wa uwakili hata wa mawakili. Lakini cha pili ni kuzingatia maslahi ya kiuchumi ya mawakili kwa kuhakikisha tunaanzisha utaratibu wa mawakili kupata bima ya afya, bima ya maisha, lakini pia kuwasaidia mawakili kulipa ada kidogo kidogo ambayo imekuwa ni challenge kubwa. Kingine ni kuwasaidia mawakili wadogo kuwapa fursa za kufanya kazi, wale wasiokuwa na ofisi, wasiokuwa na law firm, wasiokuwa na kazi, kuwapatia eneo ambalo wanaweza wakafanya kazi zao wakati wakijitafuta, kwa msemo wa vijana. Lakini cha pili ni kuimarisha mahusiano na wadau wetu. Wadau wetu wa kwanza ni serikali, kuhakikisha serikali inarudisha utaratibu wa zamani wa kutoa kazi kwa mawakili. Lakini serikali katika mikataba yote ya kimataifa na ya uwekezaji kuhakikisha inaiweka huduma za kisheria kama sehemu mojawapo mandatory ya lazima kwenye local content.
Asante. Asante sana. Asante sana wakili.
Mtangazaji, naona kulikuwa kuna distractions
Ndio.
Acha, acha.
za captain.
Naam, lakini
Kulikuwa kuna distraction ya captain, naona
Na.
ndio bado tulikuwa
muda wangu umeliwa kidogo.
Bado tulikuwa tunakusikia na tumehesabu vizuri dakika zako Sweetbert.
tunakusikia licha ya kuwa picha ilikuwa inabadilika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Haya, asante sana.
Na bado tunaendelea, mengine utafafanua mbele zaidi.
Asante sana.
Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Pengine kwa wakati huu pia tumkaribishe wakili Ibrahim Mbiu, tusikie kutoka kwako kwanza, kwa sababu tulimpa kila mmoja pia dakika moja ya kujitambulisha.
Shukran, shukran.
Na la pili hili la pale ambapo utapata nafasi ya kuwa rais wa TLS, ni mambo gani ya tofauti ambayo utayaleta kwa TLS? Kwa hivyo jumla kwako itakuwa ni dakika 3. Karibu sana Wakili Ibrahim.
Captain Ibrahim Mbiu Bendera, lakini pia ni wakili.
Naam.
Katika masomo yangu ya unahodha nimesoma Tanzania, Uingereza, Norway, Egypt na nimeendesha meli duniani kote. Upande wa sheria nimechukua digrii yangu ya sheria miaka 21 iliyopita na nikajiunga na kuwa wakili kwa miaka 18 kwa bara na miaka 19 kwa Zanzibar. Ndani ya chama cha wanasheria, yani Tanganyika Law Society, nimeanza kuwa mwenyekiti wa mapato ya mawakili, Remuneration Committee. Nimekaa pale miaka 3, jumla miaka 15 nimetumikia chama katika nyadhifa mbalimbali za kuchaguliwa. Nimekuwa pia mwenyekiti, nimekuwa pia makamu wa rais wa TLS kwa mwaka mmoja, wakati huo Bwana Kibodi akiwa ndo rais. Pia nimekuwa katika kamati, nimekuwa katibu mkuu wa wanasheria wa Afrika Mashariki kwa miaka 2. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Tanganyika Law Society kwa muda wa miaka 8. Kwa maana hiyo nilikuwa naingia kwenye kamati ya uchaguzi nikiwa mwenyekiti wa maadili, lakini pia baada ya mwenyekiti kupatikana mwingine ambaye sasa hivi ni Jaji Makaramba, mimi nimeteuliwa tena kuwa katika kamati ya uchaguzi kama senior counsel na nimejiuzulu ili niweze kugombea urais. Sasa swali lako ni zuri sana, nataka nifanye nini? Changamoto zilizopo kwenye TLS kubwa ni mbili. Kwanza ni mawakili hawa wapya wanaoajiriwa, wanaokosa ajira na wanazurura mitaani, hawana cha kufanya. Kwa hiyo la pili ni vishoka. Tuna vishoka wa aina tatu katika jamii yetu. Kishoka wa kwanza ambaye suluhisho lake limeshapatikana ni kumtambua kama huyu je ni wakili. Kwa hiyo sasa hivi ukiingia kwenye mtandao unaweza ukajua kama huyu ni wakili au sio wakili. Kishoka wa pili ni wakili ambaye anatumia uwakili wake kuwapa watu kugonga mihuri yake. Hawa ni sisi wenyewe ambao tunakiuka maadili, na katika wakati niko katika kamati ya maadili nimeweza kushughulikia kesi mbili tatu za aina hiyo. Watatu, vishoka ni watu ambao wanaruhusiwa kufungua kampuni za uwakili lakini hawana sifa ya uwakili. Unakuta kampuni ya uhasibu inaendesha shughuli za uwakili. Sasa nia yangu mimi nikipata madaraka, kwanza ni kutengeneza task force mbili. Moja ya kuangalia kuweka mentorship program ili mawakili wapya wapate hadi miaka 5 ya kutumia ofisi za mawakili senior wakiwa wanafanya shughuli zao. Mimi naifanya hiyo binafsi katika ofisi yangu na mawakili zaidi ya 6 ambao katika aina hiyo ya kuwasaidia. La pili ni kutengeneza kanuni za kucontrol makampuni ya uwakili firm.
Hitimisha hapo.
Haiwezekani mwenye duka la stationery kuendesha firm ya uwakili. Hilo katika jamii linatuathiri sana, linapunguza mapato ya mawakili, linawafanya mawakili wengine wafanye kazi katika makampuni ya accounts.
Asante.
Kwa hiyo tutatengeneza kanuni ambayo kila law firm iwe regulated.
Asante. Asante.
Hii sio sisi wapya. Ile the Solicitor Regulation Authority ya Uingereza wanafanya hivi.
Asante
The
Asante sana.
Captain.
Barrister Standards Board ya Uingereza wanafanya hivi.
Asante sana. Tunakushukuru, tunakushukuru.
Marekani wanafanya hivi. Sisi kwa nini tuwaruhusu wapika maandazi wawe mawakili?
Aya, asante,
Asante wakili.
Kwa hiyo mimi la kwangu makubwa ni hayo mawili.
asante.
La tatu ni kupunguza gharama za kulipia uwakili.
Ehe. Nakushukuru, nakushukuru sana.
Tumeongezeka sana sasa hivi, tuko mawakili karibuni 12,000.
Ni vizuri pia, ni vizuri ehe, ni vizuri pia ukiona muda wako umeisha basi unaishia hapo ili tuendelee kwa kuzingatia muda.
Juzi
Hilda, na bila shaka sasa wote wamepata nafasi ya kujitambulisha na kueleza kitu gani cha tofauti ambacho kitakuwepo ama watakifanya pale ambapo watachaguliwa kuongoza chama hiki cha mawakili wa Tanganyika nchini. Nakushukuru sana Kuuli, nakushukuru sana Sweetbert Nkuba, Boniface Mwabukusi pamoja na Emmanuel Muga ambao ndio tayari tumeshaungana nao katika majadiliano haya. Sasa tuende kwenye maswali ambayo kila mmoja atapata dakika 1.5 ya kujibu. Tuanze kwa kuangalia ile TLS na wananchi. TLS inahusiana vipi na wananchi, na TLS inapaswa kutetea haki za wananchi hasa wale wasiojiweza katika masuala mbalimbali ya kisheria. Tumeona watu wakidhulumiwa ardhi zao, tumeona watu wakifungwa bila kuwa na hatia na vitu kama hivyo. TLS iko wapi katika kutetea haki za wananchi ambao wanadhulumiwa, wananyanyaswa, wanateswa kwa kutokujua tu sheria na kutokupata watu wa kuwatetea katika hilo? Sasa nataka kila mmoja atuambie kama atakuwa rais wa TLS ni kitu gani ambacho atakifanya ama atafanya nini kuhakikisha kwamba wananchi wanapata utetezi kutoka TLS. Tuanze kwa Emmanuel Muga.
Swali zuri, kwa sababu pia sheria inatutaka twende kwa wananchi tuwasaidie katika masuala yanayohusiana na sheria, lakini pia tuwalinde. Na kweli tumeona kule Arusha mkuu wa mkoa Makonda alivyowaita watu kusikiliza kero zao. Nadhani 80% ya kero walizozieleza mbele ya Makonda zilikuwa zinahusiana na sheria. Kwa hiyo basi nitafanyaje? Nimezungumzia kuhusiana na fedha, kucontrol matumizi ya fedha. Fedha zetu inabidi katika vipaumbele zielekezwe kwenye mambo kama hayo, mambo ambayo yako chini ya sheria, kuwaendea wananchi, kuwapa huduma za kisheria na kuwapa msaada pale ambapo hawajiwezi. Hivi sasa tuna matawi nchi nzima, lazima fedha ziende kwenye matawi, lakini zikienda kwenye matawi zisiende tu kwa ajili ya viongozi wa matawi kuzitumia kuandaa mikutano yao na kuandaa semina. Hapana, ziende kwa ajili ya mambo kama kuwapa wananchi huduma za kisheria, hasa wasiojiweza vijijini wafaidike na uwepo wa hiki chama. Ndipo jamii itatuona kwamba kweli uwepo wetu una manufaa kwao.
Nakushukuru sana sana pia kwa kutumia muda wako vizuri. Sweetbert Nkuba, una dakika 1.5 ya kutuambia nini utakifanya ukiwa rais wa TLS kuhakikisha wananchi wanaodhulumiwa, wanaonyanyaswa na wanaokandamizwa kwa kutokujua sheria au kwa kukosa watetezi wa kuwatetea mbele ya vyombo vya kisheria. Utafanya nini ukiwa rais wa TLS?
Asante sana. TLS moja ya jukumu lake ni kuhakikisha inatoa elimu ya kisheria, lakini pia inatoa msaada wa kisheria kwa umma. Imekuwa ikifanya hivyo, lakini kwa kiwango kidogo sana, ama kwa sababu labda haijitangazi, lakini ni jukumu ambalo kisheria TLS inapaswa kulifanya.
Unaweza kuwa na access ya ile constitution ibara inayosema kwamba
Sasa mimi nitakapokuwa rais nitahakikisha nafanya mambo yafuatayo. Kwanza, hii kamati ya Legal Aid kuwa active na kutoa elimu moja kwa moja kwa umma.
mtu yeyote hana hatia mpaka athibitishwe kwamba ana haki. Unakumbuka ulipokuja kwenye
Na kuomba hebu kidogo dakika moja kidogo Sweetbert, na kuomba sana Ibrahim Bendera, wakati majadiliano yanaendelea, aidha umute au unyamaze ili usifanye distraction kwa wengine wakati wanaendelea, na kwa sababu pia majadiliano hayo yanaendelea kwenye mtandao, ukiwa na distraction yoyote, ukiwa unaongea wakati wengine wanaongea, na sisi pia tunasikia na inakuwa distraction. Na Sweetbert, nimelinda muda wako, unaweza ukaendelea kutoka hapo.
Asante sana. Nilichokisema ni kwamba TLS kisheria imeruhusiwa katika majukumu yake kutoa elimu kwa umma na kutetea wananchi kwa maana ya kutoa msaada wa kisheria pamoja na utetezi wa moja kwa moja kwa maslahi ya umma. Sasa TLS imekuwa ikifanya hivyo kwa umri wa miaka 70 sasa ya chama hiki, maana chama kimekuwepo kabla ya uhuru na kimeendelea kutekeleza majukumu yake kila siku, isipokuwa sasa outreach programs kwa maana ya wananchi kujua kwamba TLS inaweza ikawasaidia kwa namna gani au inafikika kwa namna gani. Kwa hivyo mimi nitakavyochaguliwa nitahakikisha kamati yetu hii ya Legal Aid pamoja na ya msaada wa kisheria inakuwa active, kwa maana ya kwamba tunapanga utaratibu wa ama siku moja kwa wiki, siku ya Ijumaa, kupokea mashauri au kupokea wananchi wenye shida mbalimbali za kisheria, wale wanaohitaji msaada wa kisheria, lakini na wale ambao wana kesi zao mahakamani lakini wamekosa uwakilishi.
Aha.
Kwa hivyo kutakuwa kuna siku moja maalum katika makao makuu ya TLS na ofisi zote mikoani.
Asante.
Na kama ulisikia kwenye moja ya vipaumbele vyangu, kutengeneza incubation centers kwa maana ya kuwafanya mawakili vijana ambao hawana ofisi kutumia ofisi za TLS kufanya shughuli zao, na moja ya majukumu yao sasa ni kusaidia kutoa elimu kwa umma na kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wahitaji.
Yeah. Nakushukuru. Asante, asante Sweetbet. Na sasa tumsikilize Wakili Emmanuel Mwabukusi, Wakili Boniface Mwabukusi, kumradhi, Boniface Mwabukusi, karibu.
Asante sana.
Wakili Boniface Mwabukusi, una dakika moja ya kutuambia ni kitu gani utakifanya ukiwa rais wa TLS kuifanya TLS iwe na tija zaidi kwa wananchi, kuwasaidia katika changamoto zao mbalimbali za kisheria.
1.5.
Asante. Jambo la kwanza ambalo nitalifanya kwanza ni kuhakikisha tunasimamia mabadiliko ya katiba. Nchi inaanza na katiba. Kwa hiyo msisitizo wetu wa kwanza ni kwamba TLS ita champion kuhakikisha upatikanaji wa katiba. Jambo la pili ni kwenye swala la kulinda rasilimali za taifa. Rasilimali za taifa, rasilimali asili, mbuga zetu, bahari zetu, bandari zetu, misitu yetu. Hiyo ni tunu na ni fursa tuliyopewa na Mungu. Hatuwezi kuzibinafsisha wala haziwezi kuwa kwenye mikono ya individual. Hizo ni mali zinazokuwa mbele na chini ya mikono ya umma. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo TLS itafanya kazi bila kupepesa macho. Jambo swala la kukamata kamata ovyo mawakili, hili tunakwenda kulikomesha. Hatutakubali tena hii tabia iliyokuwepo katika taifa letu, watu wanakamata tu mawakili kwa namna wanavyotaka au namna wanavyojisikia. Kwa kweli kukamatwa kwa wakili kutaisha kuanzia tarehe 2, na yoyote atakayejaribu atatulaumu kwa hilo. Lazima tuheshimiane na tufuate kazi. Wakili sio mhalifu, anapofanya kazi kwa wateja achukuliwe kama wakili. Swali la nne ni kuondoa ubaguzi wa bandia tuliopewa wa public private bar. Wanasheria tunabaguliwa ili kutumaliza nguvu. Wale wa public wananyimwa haki yao ya kufurahia uwakili wao, na hao wa private vile vile wananyimwa haki yao ya kufurahia uwakili wao. Wale wa public hawawezi kuact kama wakili, wanakuwa controlled, lakini madaktari, mainjinia, kila mtu anafanya kazi. Sisi huko haifanyiki. Hilo nitaliangalia. La tatu, la tano ni kwa hawa junior members. Junior members wanatusha mzigo mkubwa wa michango ambayo haiendani na changamoto zinazo wakabili.
Sawa sawa. Aha. Aha.
Kwa mfano kuingizwa kwenye international board ambazo hawaqualify. Kwa nini waingizwe kule kuweka michango?
Sawa sawa.
Hiyo vitu tutaviscrap mara moja.
Mwabukusi, unanisikia?
Kwa hiyo kwa ufupi
Aha. Sawa sawa. Boniface Mwabukusi, bila shaka bidi nirudie swali langu manake niliuliza kuhusu wananchi. Mwabukusi, unanisikia?
ndio
Unanisikia? Swali langu sijui kama ulilisikia vizuri. Niliuliza swali langu kwamba utafanya nini ukiwa rais wa TLS kuifanya TLS iwe na tija zaidi kwa wananchi. Kwa sababu tumeona wananchi wakipata changamoto nyingi za kisheria na wamekosa mtetezi, wamekosa mtu wa kuwatetea na wamejikuta aidha wakifungwa au wakidhulumiwa haki zao. Kwa dakika 1.5.
ya ndugu yangu, ninachozungumza kwa wananchi lazima muelewe hoja ninayotengeneza. Yote hayo mnayoona kiini ni umaskini, na kiini kinaanzia kwenye katiba, ndiko kiini cha matatizo kinakoanza. Kiini kinaanza katika usimamizi mbovu wa rasilimali za nchi ambazo zingeweza kuwapa wananchi uwezo wa kustahimili na kuweza kumudu changamoto zinazowakabili. Ndio maana nasema TLS itajielekeza huko kushughulika na mtu kushindwa kuapia mahakamani au kupata wakili, ile ni tokeo. Mimi nakwenda kutatua mzizi, kwa sababu sheria ni taaluma.
Aha.
Hatuwezi kuishi katika jamii ambayo wananchi wataamini kwamba lazima apate msaada wa kisheria, lakini sio ajiri wakili. Wakili asomi tu kutoa msaada, ni ajira. Msaada unatolewa kwa mtu ambaye ni paupa, maskini, hajiwezi au yuko katika hali fulani. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba changamoto kubwa ya uhitaji huu inachochewa na mazingira mengine ambayo nimesema ni usimamizi mbovu wa rasilimali za nchi, katiba mbovu, isiyo utawala bora wa sheria.
Aha. Naam, shukran.
Na kwa hiyo maeneo haya TLS ndio itakayoyafanyia kazi Kwa sababu tukiyafanyia kazi na kutatua haya mengine, kila mwananchi ataweza kujimudu na kusimamia gharama na changamoto zinazomkabili.
Aha. Aya, shukran sana.
Jambo la nne tulilosema kwa nilikuwa dakika 1.5.
Yes. Ndio. Malizia. Nilidhani nilikuongezea muda, nilidhani hukusikia vizuri swali langu, maanake sasa inaonekana kwamba swali langu lilisikia vizuri na mwanzoni ndivyo ulivyojibu. Kwa hiyo tunakushukuru na sasa msikilize Ibrahim Bendera naye atuambie ni kitu gani ambacho atakifanya akiwa rais wa TLS kuifanya TLS iwe na manufaa zaidi kwa wananchi ambao wameonekana wakipata changamoto nyingi za kisheria. Ibrahim Bendera,
Wakili Ibrahim. Naam, tutarejea kwake pale ambapo mawasiliano pia yatarejea na yatapata fursa ya kujibu swala hilo. Lakini sambamba na hilo pia kumekuwa na swali hasa kutokana na maswali ambayo tulikuwa tumewapa nafasi watu kuuliza. Lipo swali likiuliza TLS ni chama cha kitaaluma zaidi, lakini kimekuwa kikihusianishwa na masuala ya siasa. Sasa mnaweza vipi pale ambapo mtapata nafasi ama binafsi kila mmoja atapata nafasi katika nafasi hiyo ya urais, ukizingatia pia baadhi ya wanachama wa TLS wakiwa pia na mitazamo hiyo tofauti ya kisiasa. Lakini kabla ya swali hilo ambayo Ibrahim amerejea, pengine atujibu lile swali lililopita, alafu tutaendelea na hili. Ibrahim, unatupata kwa sasa?
Ndiyo, nawapata.
Naam, karibu sana. Awali tulikuwa tukikungoja uweze kuelezea kuhusiana na kile ambacho utafanya ukipata nafasi ya kuwa rais, hasa kwa manufaa ya wananchi.
Asante sana. Masuala ya kisheria yanayowakuta wananchi yako ya aina mbili. Aina ya kwanza ni masuala ya jinai. Aina ya pili ni masuala ya madai. Wakati chama chetu kinaanzishwa mwaka 54 kulikuwa na mawakili wachache sana. Sasa hivi mawakili tuko zaidi ya 12,000. Sasa kwenye masuala ya jinai, leo hii kesi zote za jinai zinaendeshwa na wanasheria wa serikali ambao ni state attorney, lakini wananchi hawana mwanasheria. Tulipoanza chama chetu kilipoanza, walikuwa wanaruhusiwa wanasheria kuingia tu kwenye kesi za aina mbili, kesi za mauaji na kesi kubwa kubwa zile za kitaifa. Sasa hivi kwa sababu mawakili wako wengi, nitapigania nikiwa rais wa TLS, nitapigania tufuate utaratibu ulioko Uingereza kwenye bar standards ya Uingereza kwamba haiwezekani mtu apelekwe mahakamani ana kosa la jinai, serikali inawakilishwa na wakili, lakini yeye hana wakili. Kwa hiyo serikali itumie mfumo huu unaolipa kwa ajili ya kesi za mauaji kwa kesi zote za jinai. Mawakili tuko wengi, tunaweza kutosha katika eneo hilo, ili watu wakifika mahakamani wapate wakili wa kuwatetea. Haiwezekani katiba kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza inatusema kwamba watu wote wana haki mbele ya sheria, na haiwezekani mtu umhukumu bila yeye kutetewa. Hiyo itakuwa tumemaliza. Yaani kwa kifupi ni kwamba serikali kama inavyowalipia wanasheria wanaowatetea wauaji, itetee, iwaweke wanasheria wanaotetea jinai zote kwa kiwango ambacho kitakuwa kimekubalika. Haiwezekani mtu anapelekwa mahakamani, serikali inawakilishwa na wakili na sisi raia hana wakili.
Naam.
La pili ni mambo ya madai.
Asante sana. Bila shaka limeeleweka, lakini muda
Asante.
muda umeisha.
umetuishia katika swala hilo. Bila shaka pia swala hilo limeeleweka.
Asante sana.
Naam.
Na pia tuendelee kuwakumbusha pia wachangiaji kwenye mjadala huu ambao ndio wagombea wa urais wa TLS. Ni vizuri pia ukaitumia muda wako vizuri ili usiwe na mambo mengi ambayo hujayaeleza alafu muda umeisha. Maanake muda ukiisha tunakukatisha pale ambapo muda utakuwa umeisha. Tuendelee Hilda.
Naam, sasa katika swali lile ambalo ndio nilikuwa nimeuliza, narejea tena kuuliza kwamba TLS ni chama cha kitaaluma zaidi, lakini kimekuwa kikihusianishwa na masuala ya siasa. Pengine kama nafasi utapata ya kuwa rais, hili linaweza kutenganishwa ama mnaweza vipi pia kutenganisha majukumu haya wawili, ikizingatiwa pia baadhi ya wanachama wa chama chenu hichi cha TLS wana maslahi tofauti pia ya kisiasa? Na pengine swala hili ama swali hili tulianzie kwako, wakili Ibrahim Bendera.
Asante sana.
Karibu.
Kwanza Sio rahisi kupata wakili ambaye sio mwanasiasa. Lakini la pili ambalo ni la muhimu sana, chama chetu hakiongozwi na wakili na rais mtendaji. Chama chetu kinaongozwa na governing council. Haiwezekani rais yote atakayechaguliwa aanze kutoa ya kwake katika siasa zake. Lazima hilo jambo alipeleke kwenye governing council. Governing council impe maarifa na uwezo wa kulisema hilo jambo. Sasa hawa ambao wanajiita wanasiasa wakiingia, lazima governing council iwadhibiti. Ndio sheria yetu inaposema kwamba governing council ndio inayoongoza shirika kwa niaba, yani taasisi ya wanasheria kwa niaba ya mkutano mkuu. Sasa wewe ukiwa na siasa zako, ukifika pale unaziweka pembeni, unafuata siasa za governing council. Governing council ikikwambia kwamba hapa tunataka kusema hivi, ndio unasema. Hawa wanaojiita activist, wanaojiita wako dhidi ya serikali, hakuna mwanasheria ambaye sio dhidi ya serikali. Ukipata kesi ya jinai ni dhidi ya serikali. Kwa maana hiyo mimi nasema kwamba sheria yetu imedhibiti hilo la siasa, kwamba ukiwa na cheo cha siasa huwezi kuwa kiongozi. Lakini pili, uongozi wa governing council ndio unaoongoza shirikisho letu, sio yeye mwenyewe aje pale na urais na uchadema wake au CCM wake au nini, hiyo hapana. Asante sana.
Asante sana. Tunashukuru pia kwa kutunza muda. Sweetbert Nkuba, tukija kwako katika swala hilo, kuna mstari mwembamba hapo unaelezwa. Ni kwa vipi kwako utaweza kuutenganisha ukipata nafasi endapo ya kuwa rais wa TLS?
Na ikiwa pia Sweetbert ameshatangaza kwamba yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Asante. Wanasheria wote kwa nature ni wanasiasa na ni wanaharakati, kwa sababu ni watu ambao wanajua haki zao, wanajua haki za jamii na namna ya kuzitetea. Kwa hivyo huwezi ukatenganisha siasa na sheria, huwezi ukatenganisha sheria na harakati. Lakini kikubwa tu ni kwamba kila mmoja ana haki ya kuwa na chama, lakini TLS imekuwa ikifananishwa au ikihusianishwa na siasa kwa sababu ya namna ambavyo imekuwa ikifanya shughuli zake. Na kwa sababu TLS ni jukwaa la kutetea haki na kutoa elimu kwa jamii, watu wengi hasa wamekuwa wakiwa na mtazamo tofauti kwamba labda TLS inaweza ikawa inaingilia masuala ya kisiasa. Lakini TLS imekuwepo hata kabla ya uhuru, unajua ina miaka 70 sasa. Lakini katika harakati za kudai uhuru hatukuwahi kuona kwamba TLS ilihusika moja kwa moja kwenye siasa za kudai uhuru. Ni kwa sababu this is a professional body na inaendeshwa kwa kanuni za kujali maslahi ya wanataaluma. Kwa hivyo mimi nitakavyochaguliwa, kwa kweli kimsingi TLS itabaki kwenye mstari wake, lakini wanachama wake hawakatazwi kuendelea na ushabiki wa vyama vyao. Lakini cha kwanza ni lazima isimamie taaluma ya sheria, kuhakikisha taaluma iko kwenye mikono salama, na kuhakikisha sasa yale masuala yote ya kisheria kwa serikali, kwa bunge, TLS inakuwa vocal pale ambapo zinatungwa sheria ambazo zinakinzana na katiba au na haki za watu, pale ambapo kunakuwa na miswada inayokiuka haki za binadamu.
Naam.
Kwa hivyo nitahakikisha tu ninaweka msisitizo kwamba TLS ibaki kwenye mstari wake.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante sana. Shukran sana. Swali hilo hilo kwako Boniface Mwabukusi, uweze kutueleza kwa upande wako nini ambacho zaidi utafanya kutenganisha hilo kati ya taaluma pamoja na siasa, ama kama hakuna utofauti ama kutakuwa na namna ya tofauti. Kama uko nasi Boniface, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Ukweli kimsingi ukicheki majukumu ya TLS ni ya kisheria, ni statutory, lakini yana namna tofauti ya kuyatekeleza. Kuna mengine utatakiwa uyatekeleze administratively, mengine itabidi uyatekeleze kwa kufanya urabishi, tunasema advocacy. Mengine itabidi uyatekeleze hata kwa shinikizo inapobidi. Kwa hiyo TLS is a professional body, lakini ni quasi politic. Yaani huwezi kuiacha kuitenganisha siasa na TLS kwa 100%. Tofauti tu ni kwamba wakati wa utekelezaji wa majukumu yake itatekeleza kwa mujibu ya na kwa mujibu ya object ya kisheria.
Na niseme kidogo kuhusu hili la kwamba TLS haikushiriki wakati wa uhuru, wa kupigania uhuru wa nchi yetu. Lazima tuelewe kwamba ni nani walikuwa TLS au Tanganyika, walikuwa mawakili walioko Tanganyika kwa kipindi kile kabla ya uhuru. Lakini tuelewe wakina Priti walipotoka Uingereza kuja hapa na wengine mawakili walikotoka Jamaika kuja kumtetea Mwalimu Nyerere mwaka 57, 58 wakati wa kesi za uchochezi, walikuwa ni mawakili. Kwa hiyo TLS ya wakati ule interest zake na focus yake iliendana na aina ya wale watu waliohitaji zile huduma kwa wakati ule, ambazo wengi walikuwa ni watu ambao hawaendani na kacha yetu, hawaendani na mfumo wetu. Kwa hiyo TLS kwa namna ilivyo, huwezi ukakwepa kabisa kuihusisha na siasa, ila ni kwamba haitekelezi sera za kisiasa, inatekeleza object zake, lakini kwa njia mbalimbali, ikiwemo njia za kisiasa.
Ndio. Sawa. Katika hilo hilo Boniface, katika hilo hilo wapo wagombea wenzako ambao tayari wameshaweka wazi vyama ambavyo wao ni wanachama, na wewe unaweza sasa ukawaambia Watanzania wewe ni mwanachama wa chama gani cha siasa ama ni chama kipi ambacho wewe unakiunga mkono?
Mimi niliweka wazi kwa Watanzania baada ya ukora uliofanyika kwenye chama cha kilichokuwepo kilichokuwa kiitwa NCCR Mageuzi, ambako nilipojitoa moja kwa moja. Kwa sasa sina chama, ila ninaunga mkono mtu yoyote ambaye yuko tayari kupambana kwa ajili ya harakati za kulikomboa nchi hii kiuchumi, kisiasa na kidemokrasia. Kwa hiyo kwa sasa sina chama cha siasa.
Lakini pia umekuwa ukinasibishwa na upinzani, hasa ukionekana kwamba wafuasi wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanakuunga mkono wewe, na baadhi ya Watanzania wamekuwa wakidhani kwamba wewe ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Hapana, mbona wasemi kuhusu Mpina? Mimi namshauri Mpina, ni mwanasheria wa Mpina, ni mshauri wa Mpina kwa muda mrefu, nafanya kazi za Mpina zote. Je, kwa nini waseme mimi ni Chama cha Mapinduzi? Mimi ninafanya kazi ya kwangu ile ninachofikiri. Ninapofanya shughuli za uragibishi ninashirikiana na yoyote yoyote anayenihitaji, nitakuja nitafanya naye. Kwa hiyo mimi nimekupa mfano tu kwamba nafanya kazi na akina Mpina, nafanya kazi na viongozi wengi wa CCM, nafanya kazi na Chadema wanapokuwa wakinialika jukwani, kwa sababu ni majukwaa ninayotumia kuwafikia wananchi kwa ajili ya kuwaradhibisha kuhusu haki na matukio mbalimbali ya kidemokrasia.
Naam.
Sio kwa sababu mimi ni mwanachama, na nimesema hadharani kwamba sina chama mpaka sasa.
Nakushukuru sana. Nataka pia uliweke hilo vizuri kwenye majadiliano haya. Na sasa tuelekee Dodoma katika hilo hilo ambalo mwenzangu Hilda Foya hapo amekuwa akiuliza kuhusu na mstari uliopo kati ya TLS na siasa, na ukiwa kama rais utafanya nini kusimamia ule utaaluma ndani ya TLS na kutochanganya mambo siasa na taaluma ya sheria.
Muga, karibu.
Asante sana. Nadhani ili hili tatizo liishe inabidi mawakili waujue ukweli na wakubali ukweli. Ni kweli tunaruhusu wanasiasa waingie kwenye siasa za uchaguzi wa TLS bila kujua. Wewe ukiwa mwanasiasa tayari una jukwaa huko nje, lakini wanasiasa wenye majukwaa nje huko wakisikika wanatoa yale mambo tafutafu yale, wakiongea sana, sisi wanasheria tunadhani akiwa huyo mwanasiasa pia akiwa ni mwanasheria tunadhani huyu atatufaa, atatuongelea nini? Kila wakili ana uwezo wa kuongea mambo ya msingi yanayohusiana na sheria. Tuangalie nchi jirani, Kenya na Uganda. Kenya kuna wanasheria nguli kama James Orengo, kama Paul Muite na wengine. Hao watu hatujawahi kuwasikia wakigombea kwenye chama cha mawakili Kenya. Wanafanya kazi yao ya uwakili na wanafanya siasa zao, lakini husikii wakitumia umaarufu wao wa kisiasa kuja kutaka kukiteka chama cha mawakili. Chama cha mawakili kimebaki LSK ya Kenya ikiwa inaongozwa na mawakili. Uganda kuna mawakili ambao ni wanasiasa kama meya wa Kampala anaitwa Haji Sambodi, ni mwanasheria. Kama mwenye jamaa wa upinzani anaitwa Norbert Mao na wengine wengi ni wanasheria. Lakini ukiangalia profile ya wanaoongoza chama cha sheria cha Uganda ni mawakili, wanasiasa hawajaingia. Sasa kuingia kwa wanasiasa kwenye chama kinafanya chama kigawanyike. Kwa mfano leo hii tunafanya uchaguzi Dodoma, tuna wanasiasa wawili nguli, Mmoja wa Chadema, mwingine wa CCM. Wameonekana huko nyuma. Sasa wameingia, kuna kambi mbili ndani ya chama cha mawakili.
Wachadema ni nani? Maana
Azalizati ni Kajunjumele huyo, kwa sababu tumemwona kwenye majukwaa na amegombea juzi.
tumetoka kumsikia hapa tumetoka kumsikia muda si mrefu hapa, amesema yeye kwa sasa hana chama chochote cha siasa.
Hebu muulize aligombea kwa muulize aligombea kule Mbeya huko, aligombea ubunge kwa tiketi ya chama gani?
Wapi?
Sasa amegombea juzi.
Lini?
Aligombea huko Mbeya huko. Anajua aligombea akupata, lakini. Kwa hiyo huo ndio ukweli.
Ubunge wa jimbo gani? Ubunge wa jimbo gani Muga?
Atakueleza, hiyo ni common knowledge.
Lakini ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza Muga, kwa sababu wote tuko hapa, hatutaki kumsemea mtu, na kama unafahamu wewe ni wakili, ni mwanasheria, hatusemi vitu ambavyo hatuna ushahidi navyo.
Ndugu mtangazaji, hilo ni swala linalofahamika. Hebu Google. Sawa.
Yeye tumemuuliza wazi, amesema kwamba hana chama chochote cha siasa, na wewe unasema kwamba yuko Chadema na aligombea ubunge.
Upo ushahidi.
Ndio nakuuliza aligombea lini na chama, na jimbo gani? Labda kama huna ushahidi wa hilo, labda ufute hiyo ili uendelee.
Hilo ni sawa sana kusema, siwezi nikafuta kwa sababu ndio ukweli, na ukweli ni kwamba, ngoja nikwambie, kwa sababu iko kwenye Google hapa, na kuna kesi ya mahakamani ambayo alifungua baada ya kushinda uchaguzi.
Umesema amegombea ubunge amesema awali alikuwepo NCCR Mageuzi akaondoka na sasa hana chama cha siasa.
Kwa hiyo nimesahau jimbo litakuwa
Nimemuuliza hilo swali kwa sababu nimemuuliza kwamba ananasibishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na amesema yeye hayupo Chadema na hana chama chochote cha siasa ambayo yupo kwa sasa, ila anamuunga mkono mtu yoyote ambaye ana nia ya kulikomboa taifa. Ndicho alichojibu. Sasa kwa sababu hilo ushahidi wake unautafuta, hebu ifute kwa sasa ili uendelee.
kuna upo kwa sababu kuna kesi ya mahakamani, ambayo ilifungua baada ya kupoteza ubunge, na ukigugo utaona, sina muda wa kugugo, na yeye aweza akapinga, lakini mimi nacho hoja yangu ni moja hii kwamba jamani, tuna hazina ya viongozi TLS.
Muga, hebu ngoja kwanza.
Tusimuone mwanasiasa ambaye amekuwa mchachari kule tukadhani yeye ndiye anatufaa hapa.
Muga, hebu ifute hiyo ili tuendelee na mjadala, kwa sababu mjadala utashindwa kuendelea.
Hapana. Nifute kitu gani bwana mtangazaji? Nifute kitu gani?
Ufute hicho ulichosema kwamba Mwabukusi ni mwanachama wa Chadema. Labda kama utaweza kuthibitisha.
Alikuwa mwanachama wa
Kama utaweza kuthibitisha wanachama wake.
hebu muulize hapo alipo, si anasikia?
Nimetoka kumuuliza hapa, amesema yeye sio mwanachama wa Chadema na hayupo.
Amejibu kwa kukwepa, Alikuwa ni Siara, akaja kugombea kwenye chama cha nafikiri cha Chadema. Juzi amegombea Chadema au ni Siara sijui.
Sasa
Alafu baadaye akawa kwenye siasa za kusini kule.
usifikiri, tupe ushahidi kwa sababu hichi ni chombo cha habari na tuko live. Tusije tukaweka rekodi ambazo zitaleta changamoto huko mbeleni.
Basi
Hebu kama huna ushahidi,
yuko hapo, naomba umuulize. Mnajua mjadala, ndugu mtangazaji, mjadala maana yake mtu anakuwa na right to, ndio.
labda kwa sababu ngoja kwanza Muga, hebu turudi kwake Mwabukusi aseme tena kwa sababu ili aweke vizuri.
Yes. Yes. Sawa.
Mwabukusi amekuwa Muga amekuwa amekuhusisha tena na Chadema na ulishajibu, nimemwambia umeshajibu.
Haya, mrudi kwake.
Hebu useme tena wewe kwamba labda urudie kile nilichokuuliza pale mwanzoni. Karibu sana.
Ninarudia kusema kwamba mimi sina chama chochote cha siasa. Toka mara ya mwisho nilivyokuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi na mabadiliko yaliyofanywa ambayo hayako ya kidemokrasia, nilitangaza rasmi kujitoa NCCR na kuacha siasa, na nimesema wazi kwamba ninashirikiana na vyama vyote, na nikatoa mfano kwamba mimi ni mmoja wa wanasheria wa ndugu Luhaga Mpina ambaye ni waziri mstaafu na mbunge wa CCM.
Inatosha. Na umewahi kugombea? Sawa, nakushukuru.
Mimi vile vile naenda Chadema ni kwa ajili ya mazingira ya kuunga mkono hoja na maeneo ninayokubaliana nayo, ambayo hata ingekuwa ni CCM ningekwenda pale.
Umeeleweka. Haya, nakushukuru. Asante sana Boniface. Nafikiri umeshazungumza kwa upande wako. Nafikiri hilo tuliache sasa kwa sababu ameshalitolea ufafanuzi. Muga, dakika moja iliyobaki, endelea kumalizia kujibu swali tulilouliza kuhusu namna gani utatenganisha huo mstari.
Okay, asante sana. Asante. Nilikuwa naangalia hapa aligombea ubunge wa jimbo la Busokelo. Anyway, tuendelee, tusirudi huko.
Usirudi tena huko.
Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba tuige kutoka kwa wenzetu wa Kenya, akina Orengo wakili maarufu, akina Paul Muite wakili maarufu, hatujawahi kumsikia akija kukiteka chama cha mawakili kwa kutumia zile kelele za majukwani. Kwa hiyo chama kibaki kikiwa ni professional organization, kifanye kazi chini ya sheria section 4 ya TLS Act.
Na ndio tutaondoa mifarakano na mipasuko ndani ya chama kama tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikiwa rais nitajaribu kutengeneza harmony, kujaribu kuwaweka watu pamoja ili tuhakikishe kwamba watu waamini kwamba mawakili wenyewe ndio wana jukumu la kufanya mambo yao bila kutegemea kwamba kuna mtu atatengeneza umaarufu nje alafu haraka haraka wamnyanyue, wamje wambandike kwenye chama cha mawakili kwamba wafanyie sijui nini. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo inabidi tuyafanye na tuwe kama wenzetu wa Kenya au wa Uganda.
Nakushukuru sana, asante sana Muga kwa jibu. Nafikiri sasa swali ambalo kwa tunauliza wagombea wote tayari limeshaulizwa. Haya, tuangalie, tuhamie kwenye jambo lingine, Nafikiri ni jambo kubwa na ni jambo la muhimu sana ambalo mmoja kati ya wagombea ameligusia hapo mwanzoni kuhusu mkwamo ambao umekuwepo wa muda mrefu wa nchi kupata katiba mpya. Na kwa ufupi, kwa dakika 1.5 kila mmoja, kila mgombea atuambie akiwa rais, kwa sababu tunafahamu TLS ni chama cha wanasheria na wanasheria ndio wanaisaidia nchi kupata mifumo mizuri ya kisheria, na Tanzania imekuwa na mchakato usiofikia kikomo wa kupata katiba mpya. Katika kipindi cha miaka 3 utakachoongoza TLS ukiwa rais, tuambie unakwenda kufanya nini kusaidia nchi kupata katiba mpya. Tuanze kwa Sixbert Nkuba.
Nashukuru mtangazaji, naomba kurekebisha, ni Sweetbert Nkuba, sio Sixbert.
Sweetbert, sawa, niwie radhi.
Asante sana.
Karibu, endelee.
Asante, asante, asante. Katiba ni chombo ambacho kinaendesha nchi na katiba tulionayo ni ya mwaka 77. Nilishawahi kusema huko nyuma kwamba katiba hii ilitengenezwa kwa mazingira tuliyokuwa nayo, kwa maana ya kumtengenezea Mwalimu Nyerere tool ya kuendesha nchi. Sasa katiba kama kitu au chombo kinachoishi kinapaswa kubadilika kutokana na maendeleo, kutokana na nyakati, kutokana na kizazi, lakini kutokana pia na mazingira. Katiba tulionayo imefanyiwa marekebisho mbalimbali, lakini huko nyuma kulianzwa kwa mchakato wa katiba mpya na tukapata katiba iliyokuwa inapendekezwa, lakini kwa sababu ya misuguano ya kisiasa katiba ile haikuweza kupitishwa. Sasa mimi nitakapochaguliwa nitaendelea kufanya mashauriano na mashirikiano na serikali pamoja na bunge kama ilivyo jukumu la TLS kisheria kuhanikiza mchakato uanze upya au mchakato ulipokuwa umefika uendelee, kwa maana ya kuhakikisha tunapata katiba mpya inayo reflect mazingira ya sasa.
Asante.
Nadhani hakuna mtu yoyote ambaye anapinga ukweli kwamba tunahitaji katiba mpya. Kwa hivyo ni utaratibu upi ufanyike kwa ajili ya kufikia kwenye kupata katiba mpya?
Nakushukuru.
Ndicho kazi kubwa ambayo nitaifanya katika miaka hii mitatu, kuendesha mijadala na mashirikiano na hivi vyombo vinavyohusika ili hatimaye Watanzania wapate katiba mpya.
Aha. Asante sana Sweetbert Nkuba. Utafanya majadiliano na mashauriano.
Nashukuru sana.
Kwa upande wako Ibrahim Bendera, utafanya nini? Aya, Ibrahim Bendera, unanisikia? Yes, Ibrahim Bendera, kwa dakika 1.5 tuambie utafanya nini kuisaidia nchi kupata katiba mpya ukiwa rais wa TLS?
Naam, nakusikia. Asante sana. Mahitaji ya katiba mpya aliyaeleza vizuri sana mwandishi wa habari na mwanasheria Jenerali Ulimwengu katika article moja ya gazeti la East African. Alisema hivi: wakati Mwalimu yu hai na ugombeaji wa urais unakuja, alimuuliza swali, kwa nini Mwalimu unataka kujua nani anakuwa rais? Mwalimu alimjibu, alisema nchi ya Italy wanaweza akachagua mtu yote kuwa rais, lakini mfumo uliopo utamdhibiti huyo rais asifanye kupotoka. Wanaweza akamchagua Disco Joka akawa rais, lakini mfumo wa katiba yao ilivyo, huyo rais hawezi kupotoka nje ya katiba. Tanzania mkichagua rais Disco Joka, wote mtaimba barabarani.
Na hiyo ndio kwa urahisi wa kujua kwamba katiba yetu inahitaji mabadiliko. Mchakato ulioanza, kwa nini ulisitishwa? Hiyo ni swala ambalo TLS lilitoa kauli kwamba ilikuwa ni makosa kusitisha utaratibu wa kuombia wananchi wapige kura ya maoni kuhusiana na katiba mpya. Sasa ni muhimu sasa hivi katiba mpya ianze, utaratibu uanze na katiba mpya ipatikane. Tunasema kwamba aliwahi kusema Martin Luther King mwaka 63, injustice anywhere is injustice everywhere. Katiba yetu bado ina ishara za kutawaliwa na chama kimoja. Katiba yetu bado ina nguvu kubwa mno kwa rais kuliko wananchi.
Asante.
Asante sana.
Asante. Asante sana, asante sana. Na katika hilo hilo pia tumsikie wakili Boniface Mwabukusi.
Sisi, mimi kama Mungu atasaidia nitachaguliwa, jambo la kwanza na Governing Council tutakaa chini kwanza na kuona namna gani ya kukwemua kwa kwanza na sheria ya mabadiliko ya katiba, na ni kwa hitaji la haraka. Tutaanza kwa kukwamua sheria ya mabadiliko ya katiba na tuanzie pale walipoishia, yani pale kulipokuwa na katiba ya Warioba na katiba pendekezwa, ndipo mgawanyiko ulipoanza, kwa sababu literature review zipo. Mimi changamoto kubwa ninayoiona kwenye katiba yetu, kwanza nakubaliana na senior advocate Bendera alichozungumza kabisa, huku naye Thinker nakubaliana naye kabisa, lakini ninachoongeza, katiba yetu ni katiba ya mfumo wa chama kimoja ambayo inafanya kazi katika siasa za vyama vingi. Kwa sasa tuna siasa za vyama vingi ndani ya mfumo wa chama kimoja. Ndio maana unakuta taasisi nyingi zimekaa kichama fulani kuliko kukaa kitaifa. Wanavyozungumza, wanavyotenda, hata wanavyopanga, wanapanga kichama na sio kitaifa. Kwa hiyo katiba kama dira, hiyo ndio itakuwa focus, na tutaanza kwa kushauri marekebisho ya katiba haraka iwezekanavyo, ili moja kwa moja wananchi waweze kuanza kufurahia uwepo wao katika taifa letu na uwepo wa katiba mpya. Kazi yote ilikushafanywa na tume ya mzee Warioba nzuri kabisa. Tuna literature review, inachohitajika ni kazi, na nilisema siku moja hii kazi na watu serious waungwana wakikaa chini ya TLS ikiwaongoza 60 days to 90 draft inakamilika.
Nakushukuru. Asante sana, asante sana.
60 days to 90.
Asante sana, asante sana Mwabukusi. Na hii ni nafasi pia ya Emmanuel Muga kutuambia mipango yake kuhusu katiba mpya.
Muga. Muga, karibu sana.
Emmanuel Muga.
Muga, kama unatupata tutarejea kwake ili aweze pia kupata nafasi ya kujibu hivyo pale ambapo mawasiliano yatakuwa sawa, lakini tunakukumbusha tunao hapa wagombea urais wa TLS. Tunaye wakili Ibrahim Mbiu, tunaye wakili Emmanuel Muga, tunaye wakili Boniface Mwabukusi pamoja na wakili Sweetbert Nkuba ambao tumeungana nao moja kwa moja. Wakili Muga, kama unatupata, karibu sana. Naam, naona bado mawasiliano hayajarejea. Lakini kama pia ambavyo tulikujuza awali, tunajadili na kimsingi jumla ya wagombea hawa wako sita, lakini tunakumbusha pia wote tuliwapa mwaliko, licha kuwa wapo pia ambao walipata udhuru na kushindwa
Yes. Ndio. Yeah, na hilo nikwambie tu kwamba wapo watu ambao tayari walishatuma maswali yao, mawakili mbalimbali nchini, lakini vile vile wananchi watuma maswali yao ambayo wangetamani tuwaulize, na nikukumbushe tu kwamba katika dakika hizi ambazo tunamalizia bado unayo nafasi ya kutuma swali lako ama pengine ambacho ungependa kusikia kutoka kwa wagombea kwa namba yetu ya simu 0763 809 770, 0763 809 770.
Na vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii utatupata huko at Azam TV TZ na at UTV TZ, pale ambapo tumekutumia picha ile kuhusu majadiliano haya, basi unaweza ukatoa comment yako hapo na sisi tunaweza kusoma hapa moja kwa moja. Tuendelee sasa. Naona kumekuwa na changamoto kidogo hapo kwa Muga, nafikiri swali lake atakuja kulijibu. Na kumekuwa na masuala kadhaa ambayo tumekuwa tukitamani kusikia wagombea wakiyajibia. Na tumetoka kuzungumza hapa kuhusu swala la katiba mpya ambalo limekuwa ni ajenda kubwa, ni swala kubwa la kitaifa. Na sasa wakati tunahitimisha kwa dakika kadhaa zilizosalia, ni vizuri pia Hilda tukawapa wagombea nafasi sasa ya kuzungumza na wanachama ama kusisitiza kuhusu vipaumbele vyao na waombe pia kura wanachama, lakini pia watoe ahadi yao kwa wananchi, kwa sababu ukishachaguliwa unawajibika kwa wanachama lakini pia kwa taifa. Kwa hiyo tunatoa nafasi hii kwa dakika zilizosalia sita, kwa kila moja dakika moja moja kusisitiza kuhusu vipaumbele vyako na kuomba kuchaguliwa, na vile vile utahitimisha kwa kuambia Wanatanzania utakapokuwa rais wa TLS ni kitu gani ambacho unawahakikishia. Tuanze na Sweetbert Nkuba.
Asante sana. Mimi vipaumbele vyangu ni vinne ambavyo nilisema: cha kwanza kuwaunganisha mawakili na kuifanya TLS moja. Cha pili, maslahi ya mawakili kwa ujumla, bima ya afya, bima ya maisha na ulipaji wa ada. Cha tatu, mahusiano na wadau kama serikali, mahakama, polisi, lakini mahusiano na jamii kwa ujumla. Lakini cha nne, kuendesha vita dhidi ya wanaohujumu taaluma ya sheria kwa maana ya vishoka. Manifesto yangu inasema vizuri. Lakini kikubwa, mahusiano yetu na jamii ni lazima yawe ni yale mahusiano ya kuifanya TLS pamoja na kushughulikia haki na maslahi ya mawakili, ni lazima pia itazame majukumu yake ya kina ya kuhakikisha inakuwa relevant kwa jamii, kuisemea jamii, kutoa elimu ya sheria kwa jamii na kuhakikisha jamii inapata utetezi pale ambapo inakuwa haina utetezi wa kisheria. Lakini TLS inakuwa moja kwa kuhakikisha kwamba haki, wajibu pamoja na maslahi ya mawakili yanazingatiwa kwanza, kwa sababu charity begins at home. Bila kuwa na a sober society ambayo inajali haki za mawakili, hatuwezi kupigania haki za watu wengine.
Aha. Na
Nimesema hapo kwenye mahusiano, jeshi la polisi limekuwa likiwatendea ndivyo sivyo mawakili.
muda wako umeisha.
Lazima tuimarishe mahusiano na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Mawakili, naomba kura zenu.
Naam, shukran sana. Sasa ni muda wa Ibrahim Bendera. Bendera, karibu.
Asante sana. Unanisikia?
Nakusikia, endelea.
Vipaumbele vyangu ni vifuatavyo. Kwanza, umoja. La pili, kuendeleza taaluma ya kiuwakili. La tatu, kuendeleza ubora wa mawakili katika kazi zao. La nne ni kuweka mapato na matumizi yafanane na yale tunavyoyafanya na kupunguza gharama za kulipia mawakili kila mwaka, sababu sasa hivi mawakili tuko wengi. La tano ni kuongeza ushirikiano mzuri na vyombo vya kisheria ambavyo tunashirikiana navyo, International Bar Association, SADC, East African Law Society na kadhalika. La mwisho ni kuendeleza haki za binadamu. Popote penye kukiuka kwa haki, TLS itasaidia. Injustice anywhere is injustice everywhere. Asante sana.
Nakushukuru sana, asante sana, na unatusaidia sana kutunza muda.
Asante sana.
Wakili Boniface Mwabukusi, karibu.
Asante. Iwapo Mungu atajalia nikachaguliwa, kitu cha kwanza nitakachofanya ni kupigania na kusimamia kwa kushirikiana na wenzangu, nitapigania na kusimamia ulinzi na usalama wa mawakili katika utekelezaji wa majukumu yao na kulinda hadhi na heshima ya mawakili kwa wivu mkubwa.
Jambo la pili ni kushirikiana na viongozi wenzangu. Nitahakikisha kuwa TLS inakuwa mstari wa mbele katika masuala muhimu yanalolihusu taifa, masuala ya katiba, ya kisheria, ulinzi wa rasilimali za umma, ulinzi wa rasilimali za asili, haki za kiraia na ulinzi usalama wa wananchi kisheria. Vilevile nitahakikisha TLS inakuwa na uwazi katika uwajibikaji, hasa katika matumizi pamoja na mipango yake ya matumizi ya fedha kwa kuzingatia strategic plan, yani vipaumbele vitazingatia strategic plan na sio maoni tu ya kuibuka ghafla ghafla. Jambo lingine ni kusimamia utawala wa sheria ambao ndio nyenzo muhimu kwa mawakili ili kuhimiza mgawanyo wa madaraka sawia katika vyombo vya maamuzi vya dola. Cha tano, kurejesha mshikamano wa mawakili, kufanya kazi, kuondoa hii mambo ya public bar na private bar. Ni utengamano tulioletewa wa kisiasa wenye lengo la kubagua.
Asante.
Sita, TLS kama trade union.
Muda wako umeisha.
Asante sana.
Asante ndugu mawakili, naomba mnipigie kura ya ndio kwa usalama na tuwe na TLS yetu ambayo ni accountable na relevant kwenye affairs zetu katika taifa.
Na asante sana.
Naam, tuelekee sasa kule kwake Emmanuel Muga ambaye awali pia tuliuliza swali kuhusiana na nini ambacho utafanya hasa kusaidia upatikanaji wa katiba mpya pale ambapo utapata nafasi ya kuwa rais wa TLS.
Na yes.
Baada ya hilo tutakuja katika hili la mwisho. Muga, karibu sana.
Maanake jumla na dakika 2.5.
Naam.
Okay, asante sana. Kuhusiana na katiba mpya, juzi kwenye mdahalo niliongea nikasema kwamba chama cha wanasheria inabidi kijue nafasi yake katika huu mchakato. Huu mchakato una wadau tofauti. Kuna wananchi wa Tanzania wanaotaka katiba mpya. Kuna serikali ambayo inatakiwa iwe na goodwill. Kuna bunge ambalo litahitimisha mchakato wa kisheria unaopelekea katiba mpya. Sasa nafasi ya TLS iko wapi? Sisi katika sheria tumeelekezwa kwamba tuwasaidie hawa wote, tuwasaidie wananchi. Kwa mfano sasa hivi tuna Wakili TV. Wakili TV imekuwa kama hizi online TV za vijana vijana ambao wanatembea nazo. Wakili wa TV lazima iingie kwenye satellite, iwe kwenye pay TV ili wananchi wengi waweze kuiona. Wakili TV itakuwa ni nyenzo ya kufikisha elimu ya katiba kwa wananchi na kuratibu mjadala wa elimu ya katiba, na itakuwa ina wahosti wanasheria kuzungumzia katiba. Kwa hiyo lazima Wakili TV iwe relevant kwa wananchi wa Tanzania. Hiyo ni moja. Pili, serikali katika huu mchakato ambao umekwama, kuna nafasi kubwa ya mawakili kuhakikisha kwamba pale inapotakiwa na inapowezekana mawakili au chama cha mawakili kinatoa utaalamu wake na expertise yake. Na katika ngazi ya bunge ambako ndio kunahitimisha sasa, lazima pia nafasi ya mawakili ionekane. Kwa hiyo chama cha mawakili lazima ki-inspire confidence. Hao watu wadau wote wetu watuamini na watutumie. Lakini nikija hapa nikasema nitaongoza wanasheria kutoa maneno mazito, tunataka katiba mpya, tutaandamana, tutawaambia wananchi wafanye hivi na hivi, mtakuwa hamfanyi sahihi, kwa sababu mkiingia kwenye confrontational posture, yani posture yani ikiwa confrontational, na wale watadig in, kudig in manake na wao wanajidefend, kwa hiyo hakutakuwepo na conversation. Kwa hiyo lazima tujue nafasi yetu na tutumie hizo avenues tulizonazo zote kuhakikisha kwamba adhima ya taifa ya kupata katiba mpya inafikiwa, huku sisi tukiwa tumetoa mchango wetu.
Naam. Aha, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Katumia dakika zake zote 2.5, sio?
Naam.
Nakushukuru sana Muga, asante sana. Na tuwaambie tu watazamaji wetu, tumeona Hilda, kumekuwa na comments nyingi kuhusu wasiwasi wa kufuatilia haya majadiliano, wengine wakisema kwamba kwa wale ambao watakuwa kazini na wameshindwa kufuatilia wanawezaje kuona. Nimeona maoni mengi yamekuwa ya namna hiyo kwenye mitandao. Tutaangalia, tutawatangazia na wakati ambao tutarudia majadiliano haya ili Watanzania waweze kuyafuatilia. Nikukumbushe tu kwamba tulikuwa na majadiliano hapa ya kuelekea uchaguzi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, taasisi inayounganisha mawakili wa Tanzania bara iliyoanzishwa miaka 70 iliyopita na mwaka huu ikitimiza miaka 70, na wagombea wako sita kama tulivyokuambia. Yuko Paul Kaunda, yuko Emmanuel Muga, Ibrahim Bendera, Boniface Mwabukusi, Sweetbert Nkuba pamoja na Revocatus Kuuli, lakini ni wanne ambao wameshiriki katika majadiliano haya, lakini chombo hiki kimetoa mwaliko kwa wote sita, wagombea wote sita, na wote walikubali mwaliko, lakini wengine bila shaka wamepata changamoto za hapa na pale, wameshindwa kushiriki. Walioshiriki ni wakili Emmanuel Muga, asante sana Muga. Vile vile Ibrahim Bendera, asante sana Bendera.
Asante.
Vile vile Boniface Mwabukusi, asante sana Mwabukusi.
Asante sana mtangazaji.
Vile vile tulikuwa naye Sweetbert Nkuba, asante sana Sweetbert.
Asante, asante, asante sana mtangazaji.
Nawatakia nyote kila laheri katika uchaguzi wenu.
Asante, asante, kazi njema.
Asante sana.
Asante.
Haya, asante sana.
Shukrani.
Namna hii pia ya kuwaunganisha kwa njia ya mtandao imekuwa kwa sababu pia tayari wameshaelekea kwenye maandalizi ya uchaguzi huko Dodoma.
Ambayo anataraji kufanyika tarehe 2.
Kwa hiyo mtandao umetusaidia kutuunganisha kuwapata. Asanteni sana, nawatakia kila laheri, na bila shaka nchi itakuwa inafuatilia uchaguzi huo ambao utafanyika tarehe 2.
Na wote tukiwatakia heri hata wale ambao pia walishindwa kuungana nasi asubuhi ya leo, Paul Kaunda pamoja na Revocatus Lubigili.
Na niwaombe tu atakayechaguliwa, jamani, kama bado mpo, atakayechaguliwa basi chombo hiki kinaomba tuwe wa kwanza kumfanyia mahojiano, sio? Bila shaka Muga amekubali, naona Mwabukusi naye kakubali, Nkuba
Asante sana.
Muga amekubali, naona Mwabukusi naye kakubali. Nkuba, asante sana.
Asante sana, mimi nitakuwa tayari, nitatangaza tarehe na siku.
Aha. Haya, Bendera naye pia.
Asante sana, nitakuwa tayari.
Asante sana. Na bila shaka ni wapi pengine utakapoenda, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wanaangalia Azam TV anyway. Kwa hiyo tutakuletea hapa atakayeshinda urais, tuzungumze sasa mambo ambayo atakwenda kuyafanya. Asanteni sana, nawatakia kila laheri mawakili wote. Asanteni sana pia kwa kututumia maoni yenu na maswali yenu, mengine tumeyachuja na mengine tukayauliza kwa kadiri ambavyo tumeona inafaa kitaaluma, na tunawashukuru nyote kwa kufuatilia majadiliano haya, na ndivyo ambavyo tunafikia tamati, na endeleeni kuitazama Azam TV.